Kule kuna watu wanafanya kazi ndani ya matangi na huko pia.
Yaani humu ndani ya matangi kuna watu
Yes, ndani watu wamo.
Wamo watu ndo wanapaka hiyo epoxy sasa hivi.
ndio wanapaka. Tumetembelea Masingini katika mradi huu wa matangi ya maji. Naambiwa maji haya yatakapoanza kutoka katika visima ambavyo vimechimbwa, naambiwa kuna visima 10 vimechimbwa. Mradi huu hadi hivi sasa umeshafikia 90%. Tangi hili unaoliona linaweza kuhifadhi maji lita milioni 4, na kuna tangi jingine la chini huku linahifadhi maji lita milioni 14. Kwa yoyote lita milioni 18 za maji zinapatikana. Kampuni inayojenga hapa ni ya L&T. Na tumefika tumekuta kazi zinaendelea. Tumeambiwa kwamba mwezi wa Mei mosi, wanatarajia kwamba ukifungua maji kwa watu wanaokaa maeneo ambayo yatapata maji kutoka Masingini, wanapata maji. Na maji yenyewe nimeambiwa kwamba huna haja ya kuyachemsha, akitoka kwenye mfereji au bomba lako unakunywa tu. Kwa hiyo kazi motomoto zinaendelea kuwapatia wananchi wa visiwa hivi vya Zanzibar maji safi na salama. Kwa hiyo tunasubiri mambo yatakavyokuwa na tutakaonyesha heka heka zinavyoendelea hapa kwa watu kufanya kazi. Na leo tumefika Barka kidogo manyunyu manyunyu, lakini na mvua inasogea sogea, lakini tumekuja katika mradi wa maji. Mvua nayo ni maji, kwa hiyo usishangae kwamba tumekuja na baraka zetu. Ni kukuonyesha tu namna miradi hii ya maendeleo ambayo inatekelezwa chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inavyofanya kazi. Mwezi Aprili ukiisha, Mei mosi ile ndio mradi huu utafunguliwa rasmi na wananchi watapata maji.
Mradi utakapokamilika, shehia ambazo zitafaidika katika skimu hii itakuwa ni shehia ya Kianga, shehia ya Masingini, shehia ya Mtofani na Mwera. Hizo ndo shehia, na shehia za karibu ya hizo pia zitafaidika na mradi huu.
Katika awamu hii ya 8 tunatoka katika ile direct pumping, na ndio maana tunaziba zile gaps. Kwa hiyo baadhi ya matangi ambayo tunajenga sasa hivi kuna network zamani ilikuwepo, tunaongezea tu na kuweka matangi. Lakini miradi hii ambayo mmetembelea leo ya Exim Bank yote ni miradi mipya kabisa ambayo scheme 7, matangi 15 makubwa yenye ujazo tofauti yanaenda kupeleka maji katika mkoa wa Mjini Magharibi, kaskazini kidogo na kusini kidogo. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na ujemedari na usimamizi mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Sekta ya maji kwa kweli niseme ameipa kipaumbele, na sisi wasaidizi wake tuko pamoja naye 100% kuhakikisha tatizo la maji linaondoka Zanzibar muda mfupi ujao. Asanteni sana.